Tukiendelea ni kwa Rais William Ruto amewataka viongozi wa Kenya Kwanza kusitisha siasa za uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 na badala yake kuwatumikia Wakenya waliowachagua. Rais aliyeongoza mkutano wa pamoja wa maafisa wakuu wa serikali na wabunge kutoka mrengo wa Kenya Kwanza alisema serikali itaendelea kufanya maamuzi magumu yanayolenga kuboresha uchumi wa nchi, akihusisha changamoto za sasa za kiuchumi kama zilizotokana na maamuzi mabaya ya hapo awali.
Mapema asubuhi mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, maafisa wakuu wa serikali wakiongozwa na Rais William Ruto na wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza wanakutana kwa mara ya kwanza kwa mkutano wa pamoja. Ni siku ya kwanza ya mkutano huo wa siku tatu utakaoshuhudia mawaziri wakielezea ufanisi wa serikali katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, huku akiwarai wabunge kuunga mkono mageuzi ya kisheria yanayoitishwa na serikali kuu. Rais Ruto aliwatahadharisha kuhusu siasa za mapema za uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027, akionya huenda zikadhalilisha utoaji huduma.
I know there is always a temptation to do what politicians do, and that is to focus at the next election. I want to urge you, let's do what leaders would do. Let's focus at the transformation of our country, and let us focus at what contribution we can make to change the destiny of our country by focusing on the next generation.
Rais aliorodhesha maamuzi magumu yaliyofanywa na serikali yake katika juhudi za kufufua uchumi, akisema hali ya sasa ya uchumi ilichangiwa na maamuzi yaliyoshawishiwa kisiasa na uongozi uliopita.
We are where we are today as a country because we have always made politically correct, convenient decisions.
The executive and the legislature, let us focus on helping the president to succeed. I am persuaded from where I sit that that is the most important thing in the next 2 years.
Alitoa wito kwa wabunge kuunga mkono mswada wa nyumba za gharama nafuu ambao uko bungeni kwa sasa, akisisitiza kwamba kamwe hatasitisha utekelezaji wa mradi huo.
We will implement the housing program. I don't want to say by whatever means possible. I have just said we will implement. We will. Because it is what other progressive countries have done.
I want to thank our members in both houses for the support and the commitment in making sure that our legislative agenda carries the day in Parliament.
Rais pia alitoa changamoto kwa wabunge kuwa makini katika kuwahamasisha wananchi kuhusu nafasi za ajira zinazosakwa na serikali katika mataifa ya ng'ambo, huku akielezea mshangao kwamba wabunge wengi hawana ufahamu wa kuwepo nafasi 2500 za ajira kwa wauguzi wa Kenya nchini Saudi Arabia.
Friends, because I still see people here saying we are not aware. You are not aware. Sasa mnataka nifanye nini? Mnataka nisimame wapi? Nisimame niweke volume kiasi gani?
Ruto hata hivyo alielezea imani yake kwamba utekelezaji kamilifu wa manifesto ya Kenya Kwanza utafufua uchumi wa taifa. John Jacob Kuria, Darubini.